Bila wasiwasi wowote, naamini hujambo na karibu popote pale ambapo upo ukiwa unafuatilia taarifa zetu mbalimbali. Karibu ni kujuze kikosi ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck ameamua kuanza nacho hadi wachezaji wa akiba ambao hii leo watakuwa wameanzia bench. Naamini utakuwa ni moja ya watu wanaotamani kufahamu Simba kumkabili Kagera Sugar ameamua kuanza na kikosi cha aina gani, nini ambacho kocha Sven amekitazama zaidi. Golini ameanza Beno David Kakolanya, ukiwa ni mchezo wa tatu mfululizo akisimama golini, na katika michezo miwili iliyopita amepata clean sheet moja kwenye mchezo dhidi ya Mwadui, lakini mchezo mmoja amefungwa yule dhidi ya Ruvu Shooting pale katika dimba la Uhuru. Popote pale ulipo, nikufahamishe kwamba Beno David Kakolanya amepata kibali cha kocha Sven Vandenbroeck kuanza tena katika mchezo mwingine wa tatu. Je, ataondoka na clean sheet ama rekodi itaharibiwa? Lakini mabeki ameanza Shomari Kapombe katika mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Lakini katika eneo la katikati la ulinzi la wekundu wa Msimbazi Simba yametokea mabadiliko kidogo. Ameanza Ibrahim Ame ambaye amesajiliwa kutokea Coastal Union katika dirisha kubwa la usajili, akianza na mkongwe fundi kitasa, namzungumzia Joash Onyango Chieng kutokea pale nchini Kenya mara baada ya kuweza kusajiliwa, na hivyo Pascal Serge Wawa vyovyote ukishasikia hivyo ujue yeye kaanzia bench. Lakini katika eneo la kiungo ameanza Jonas Gerard Mkude katika kiungo ya chini nambari 6, lakini Ndemla ameanza katika eneo la katikati pia pamoja na Mkude. Kwa hiyo atakuwa anacheza kwa mabadilishano, lakini wanaweza pia Mkude akacheza 8, mwenzake akacheza 6. Kwa hiyo yote pia tutaweza tukashuhudia hayo katika pambano hili. Kwa hiyo ameanza na Ndemla katika eneo la katikati, lakini pia Hassan Dilunga mara baada ya kuperform vizuri kunako mchezo dhidi ya Mwadui, mwalimu anamwamini tena na kumwanzisha kunako mchezo dhidi ya Kagera Sugar hii leo. Lakini pia John Raphael Bocco captain mara baada ya kufunga mabao mawili katika mchezo dhidi ya Mwadui, leo tena ameanza kunako mchezo dhidi ya Kagera Sugar Makagera Sukari. Ibrahim Jimmy Gomba ambaye aliingia kunako mchezo uliopita hii leo ameanza moja kwa moja katika kikosi cha wachezaji 11. Lakini Clatous Chama Mwamba Lusaka mzee wa Locomotive Triple C ameanza kunako mchezo huu kwa mara nyingine tena akiwa ni mchezaji kiungo lainishi katika eneo la kiungo la wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji wa akiba ni Aish Salum Manula kikaa nje kwa mchezo wa tatu mfululizo, Gadiel Michael Mbaga, Pascal Serge Wawa akienda nje katika mchezo huu akimwachia Ibrahim Ame. Lakini pia Mzamiru Yasini yuko katika bench ama mbao ndefu, lakini Rally Bwalya pia kwa mara ya kwanza naye anaanzia bench. Miraja Thuman Sheva naye ameanzia bench, lakini mchezaji alikuwa akidaiwa kwamba yuko majeruhi na anafanya recover ama anarejea taratibu ni Chris Mugalu Mushimba, naye ameanzia katika mbao ndefu, yaani bench, katika wale wachezaji wa akiba takribani 7 ambao wameanzia nje katika pambano hili dhidi ya Kagera Sugar. Ni moja kati ya pambano gumu, pambano zuri, pambano kubwa la wakubwa wanaokutana. Kagera Sugar hajawahi kuwa mwepesi kwenye pambano liwalo lolote dhidi ya timu kubwa iwe Simba, Yanga wala Azam, licha ya kwamba tuna kumbukumbu nzuri ya kufungwa mabao 4 dhidi ya Azam, lakini hilo halitishi wao kuingia kwenye mchezo huu kwa jicho la ziada. Najua mechi ya Simba na Kagera Sugar haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja, na hivyo hii ni moja ya mechi nyingine ngumu na nzito kwa kocha Sven na makocha wote. Mecky Maxime ambaye ameonekana kujiamini zaidi kukutana na Simba. Kagera Sugar ni aina ya timu ambayo inawapa mechi ngumu bila kujali timu yao ipo katika wakati gani ama kipindi gani, kiwe kigumu ama kirahisi, lakini Simba wanakabiliana na mchezo mgumu Novemba 7, tunafahamu hilo. Wanahitaji pia kupata ushindi hii leo ili waweze pia kutengeneza ile winning mentality ambayo itawapeleka kunako mchezo huo wa tarehe 7 dhidi ya Young Africans wakiwa wanajiamini zaidi na wakiwa na ile winning mentality ya kutosha kunapo pambano hilo. Lakini Kagera Sugar hawapo katika nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu, wako nafasi ya 16 mpaka sasa, wameruhusu mabao 11 katika mechi 9 pekee. Hii ina maana wanakosa ubora katika eneo la ulinzi. Simba yenyewe pia kwa maana hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zina safu nzuri sana Ushambuliaji wamefunga mabao 19 mpaka hivi sasa kwenye michezo 8 ambayo wameshakwisha kucheza. Lakini ukitazama jukumu kubwa la walinzi wa Kagera Sugar ni kucheza na pressure itakayotolewa na washambuliaji wa Simba kwenye eneo lao, kwa maana safu ya ushambuliaji ya Kagera Sugar inaongozwa na Yusufu Mhilu, sio mbaya sana, ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa na sifa ya kufunga kwenye michezo mikubwa. Tuseme ni vijana ambao wamekuwa wakitoa matokeo kwa maana ya anaamua matokeo kwenye mchezo husika. Lakini kama Kagera Sugar akifanikiwa kuanza kupata goli, hii ina maana kwamba itaweka kwenye pressure kubwa sana pia Simba. Kwa hiyo Simba anatakiwa kuingia kwenye mchezo huu akiwa anafahamu fika kwamba anacheza na timu ya aina gani yenye wachezaji wazuri wanaojua mpira, na hivyo ni moja kati ya pambano zuri kubwa na gumu kwa maana ya kimatokeo. Tunafahamu Simba imeshinda mechi moja tu kati ya tatu walizocheza mara ya mwisho, kwa maana ukianza kwa Tanzania Prison walipopoteza Ruvu Shooting, wakaja kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Mwadui Football Club. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine, huu ni mchezo mwingine ambao huenda pia ukawa na taswira nyingine tofauti kuendana na kile ambacho kitashuhudiwa katika dakika 90 kunako dimba la Uhuru muda mchache ujao kutoka sasa. Na nimekujuza kuhusu kikosi hichi, mtazamo wako ni upi mwalimu alivyoanza katika kikosi hichi? Kuna sehemu unafikiri nani angefanikiwa kuweza kuanza kwa maana ya utabiri wako? Upo tayari kuweza kuyapokea matokeo yoyote yatakayotokea kwenye mchezo husika kupitia hapa Dream Online TV? Na naamini utakuwa ni moja ya watu ambao unafuatilia moja kwa moja pia kufahamu kile kitakachojiri, na tutakujuza na hali ya dimba la Uhuru muda huu kuelekea kwenye mechi ya VPL kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Hali inaonekana kuwa shwari kabisa, kukiwa na jua, hakuna jua kabisa Dar es Salaam. Kama kunataka kunyesha mvua hivi ni kama kwenye maeneo ya kaskazini mwa Tanzania ikiwemo Arusha, Kilimanjaro na pengine kuna utulivu wa hali ya hewa. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni pambano zuri na la kuvutia kwa pande zote mbili. Katika kuangalia pia kikosi cha Kagera Sugar ambacho kinaweza kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba, ni moja kati ya vikosi pia ambavyo si bora sana katika msimu huu ukifananisha na misimu kadhaa iliyopita ambako walikuwa na wachezaji wazuri sana ambao pia waliamua kuachana nao, na hivyo inatengeneza wigo mwingine. Anaweza kaanza Tinoko kunako goli, lakini pia Mwaita, Luhende, Isihaka, Sonso, lakini pia Swamadu, lakini Mhilu miongoni mwa wachezaji hatari zaidi iliyokutajia. Kagawa, Seseme si mchache, Seseme bonge la fundi pia katika eneo la katikati, lakini Mwalianzi pamoja na Mbaraka miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kaanza. Lakini pia kwenye substitution kuna Chala, kuna Mo Ibrahim, Ufudu, Kapama, Mwijake pamoja na Nanguo. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kupewa kipaumbele na kocha Mecky Maxime katika pambano dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba saa 10 alasiri za jioni. Maanake muda mchache kutoka sasa tutashuhudia kuweza kuona pambano hilo litakuwa na mvuto wa aina gani, timu gani itapata matokeo ambayo inatarajia. Simba ikipata matokeo kwa leo itafikisha alama 19, manake itakuwa na kupunguza lile gepu. Kumbuka sasa hivi Young Africans wanaongoza ikiwa na alama 23. Kwa hiyo ikipata pointi hizo 19, manake inapunguza ile gap la points. Endapo akikutana kunako mchezo wa Jumamosi tarehe 7, manake itakuwa sio kwenye pressure kubwa kama ambavyo watapoteza au itakuwa tofauti na hivyo. Kagera Sugar pia hawako katika mazingira mazuri, kwa hivyo wanahitaji matokeo zaidi kuliko kitu kingine kiwacho chochote kile. Mimi naitwa Kevin Novati.